Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Jina langu naitwa Dr. Moses Robert Birumo, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Korogwe mjini. Katika zoezi zima la uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaendelea kuhamasisha mtaa kwa mtaa, na leo tupo kwa Mngumi kwa ajili ya kuhamasisha vijana wenzetu pamoja na wananchi kwa ajili ya kwenda kujiandikisha, na tunamshukuru Mungu, mwamko umekuwa mkubwa sana katika kata hii ya kwa Mngumi, mtaa wa Kambi ya Maziwa umekuwa mkubwa sana, vijana wenzetu wamejitokeza, lakini pia wananchi kwa ujumla wamejitokeza. Lakini kipekee niwapongeze sana viongozi wa vijana wa kata pamoja na viongozi wa chama wa kata, lakini pia niwapongeze vijana wa SOWETO kwa kuweza kutushika mkono na kuhamasisha kwa pamoja kwa ajili jambo hili la uandikishaji wa serikali za uandikishaji wa daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unafana na unakuwa mzuri. Jambo hili watu wengi wanaweza wakahisi kwamba ni la kiserikali tu, hapana. Lakini pia sisi wadau, chama, taasisi mbalimbali tunapaswa kuunga mkono juhudi za serikali kwa ajili ya kusaidia kuweza kushinikiza wananchi na kufahamu umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kuja kuchagua kiongozi bora, kiongozi ambaye ataletea maendeleo katika jamii yao au eneo husika ambalo wanaloishi. Rai yangu kwa vijana wenzangu, lakini pia kwa watu wengine ambao bado hawajajiandikisha, bado siku of course, bado siku zipo, lakini siku zenyewe zimeshaisha. Tunazo siku 3 kuanzia leo. Kwa inamaanisha bado siku zipo, lakini pia zinaelekea kuisha. Ninaomba ndugu zangu ambao bado hamjajiandikisha tuweze kufika kujiandikisha na tutoe zile lawama za kuchaguliwa kiongozi ambao nyie hamumuhitaji. Sasa unapokwenda kujiandikisha unakuwa na fursa ya kipekee ya kwenda kuchagua kiongozi ambaye unamhitaji kwa ajili ya maendeleo ya eneo lako husika. Lakini kingine, mtu ambaye anapaswa kujiandikisha kwenye daftari hili anatakiwa awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini pia awe mkazi husika wa eneo hilo. Lakini pia pamoja na hilo, fursa hii itaweza kukuwezesha wewe kwenda kuchagua na kuchaguliwa katika eneo husika katika ngazi na nafasi ya serikali za mtaa, aidha ni mwenyekiti au nani mwingine, wajumbe wale wa serikali za mtaa, utapata fursa hiyo kwa ajili ya kuja kujiandikisha. Lakini kingine, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufanya kazi kubwa na kuhakikisha kwamba zoezi hili la kuhamasisha mtaa kwa mtaa kwa ajili ya wananchi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi linaendelea na linashika kasi na linakuwa zuri la kudumu. Baada ya kusema hayo, nashukuru.
Kwa majina naitwa Steven Peter Mbwambo, ni katibu wa kata ya Kilole. Leo tumefanikisha jambo la kuweza kuhamasisha uandikishaji katika kata ya Kilole tukiungana pamoja na vijana wenzetu ili kuweza kuleta hamasa na kuweza kutimiza haki yetu ya msingi ya uandikishaji, tuweze kupata fursa ya kuchagua kiongozi yule ambaye tunamhitaji ili aweze kushirikiana vizuri na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya chama na majukumu ya kiserikali. Kwa leo tulitenga kuwa siku rasmi na tunashukuru vijana wameweza kuitika, hamasa imekuwa kubwa na watu wameweza kujiandikisha ili kuweza kupata haki yao ya msingi.
Kwa jina naitwa Bright Juma, mwenyekiti wa vijana kata ya Kilole. Leo tulikuwa na zoezi la uhamasishaji mkubwa wa vijana na wananchi wote kwa ujumla katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Kubwa zaidi kilichotufanya tufanye hii hamasa maalum ni kwa ajili ya vijana, na sisi vijana wengi walikuwa na watu wa kulalamika na nini, lakini sasa hivi vijana tumejipambanua, tumejipima, tumeona tuna uwezo wa kuchukua nafasi za kwenye uongozi wa serikali ya mtaa, ikiwemo mwenyekiti na wale wajumbe. Tumeshajipambanua. Kwa hiyo vijana wako vizuri, tumehamasika, wapo ambao watachukua kwenye kata yetu. Niseme tu kwamba tutakuwa na vijana wengi watakaochukua fomu na watakuwa viongozi kwenye kata yetu. Amini kwa sababu uwezo wanao, nia na ari iko vizuri na mwamko umeonekana kama ulivyoona kwenye hamasa ambayo tulikuwa tunapita mitaani.
Kwa jina naitwa Oscar Patrick Charles, ni mwananchi wa mtaa wa Kambi ya Maziwa. Leo ni siku ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Leo ni siku tulioipanga kufanya hamasa, kuhamasisha vijana wenzetu tuweze kujitokeza kwa wingi, maana tunaamini vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa kama kijana ni jukumu letu kuweza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, kuweza kupata nafasi ya kumchagua kiongozi ambaye tutakayemhitaji na kumuona huyo anafaa kumtuma kutufanikishia majukumu yetu ya kijamii katika mtaa.
Kwa hiyo nahamasisha vijana wenzangu, nashauri vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi katika vituo vya kujiandikisha, waweze kujiandikisha ili kupata nafasi ya kumchagua kiongozi mzuri. Kwa hiyo sisi vijana ni jukumu letu, na nashauri wengine pia wahamasishane kuweza kulitimiza hili, maana sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Kwa majina naitwa Veronica Ali Salehe, ni mwananchi wa kata ya Kwa Mngumi, mtaa Kambi ya Maziwa. Kama mwanamke, kama mama, nimekuja kituo hiki cha kujiandikisha kura. Nahamasisha wanawake wote wa Kambi ya Maziwa wa kata ya Kwa Mngumi wafike kujiandikisha, wajiandikishe ili